Mtazama kama anakwenda Simba, Awesu nafasi yake, alikuwa kwenye timu kubwa kama Azam ambayo ina pressure, hakufanya vizuri na anakwenda sasa Simba. Hii ikoje? Lakini nimepata meseji hapa ya rafiki yangu mmoja Tohaji, anasema mara nyingi hizo buyout clause huwa hazipo straight kama hivyo. Ingekuwa hivyo biashara ya wachezaji ingekuwa ya kiuni sana. Timu isingekuwa zinafanya biashara kuuza wachezaji, badala yake wachezaji wangekuwa wanavunja tu mikataba. Mkataba wa Fei mfano ulisema timu itamuuza mchezaji kwa thamani ya mchezaji kwa wakati huo, isipokuwa kiwango cha chini. Na mara nyingi buyout clause inatumika pale ambapo mchezaji atataka kuvunja mkataba, na ili mchezaji avunje mkataba inatakiwa awe amekosa haki zake za msingi. Ila kama FIFA, kama anapata haki zake za msingi za kisheria za FIFA zinazuia mchezaji kuvunja mkataba bila sababu.
Unajua
Ni vitu tofauti unajua vinazungumzwa hapa. Kwa hiyo mchezaji, sababu kuhama si ni sababu.
Kuhama ni sababu.
Sawa. Anataka kuhama na ndio maana imeondoa tena mkataba wa KMC umeandikwa Kiswahili kabisa. Mchezaji anaweza kununua mkataba kwa kulipa kiasi hiki. Kiswahili tu. Sasa mimi nimepata sababu ya kuondoka, nataka kununua mkataba wangu, unanikatazaje?
Kuondoka kuna kuwepo pia na sababu ndani yake, ndio hiyo sasa.
Ndio sababu kubwa kuondoka, si maslahi.
Unaweza ukawa una furaha pia.
Maslahi. Au sina furaha vipi? Na kutokuwa na furaha kuna vitu vingi.
Twende kwenye swali langu la kuuliza pale. Bado tuko na wewe moja kwa moja, endelea kutuandikia meseji yako pale YouTube. Jessica, watu wanamiminika tena kwa mpigo eh?
Watu ni wengi kweli kweli na kila mmoja anaweka maoni yake.
Yeah.
Na
Instagram pia.
Instagram kule YouTube ni Crown Media.
Crown Media.
Instagram pale tayari kama ulikuwa umepitwa na sauti ya Juma Magoma utaikuta pale kwenye ukurasa wetu wa Crown FM TZ.
Sema Jessica. Juma Magoma ana picha fulani hivi imekaa kikuda sana. Picha imekaa kikuda sana.
Picha zake zote nazoziona zimekani namna fulani hivi.
Juma Magoma. Hii picha imekaa kikuda.
Anaangalia Yani anaangalia kweli kweli.
Hebu vione bwana.
Anawazoom namna hii.
Nchi.
Hivi
Lakini ni sawa, nchi haiwezi kupoa kama ugali.
Kibaragashia ndio inavaliwa hivyo. Ah, Juma bwana.
Kwa hiyo kwa yule ambaye hajaisikia alichokizungumza Juma Magoma kupitia Crown Sports, aende pale Instagram Crown FM TZ, ataikuta hiyo sauti pale na kila kitu ambacho amekizungumza.
Ndio. Naam.
Yes,
Nafasi yake sasa Awesu pale
ndani ya Simba sio ya moja kwa moja kwa sababu ukiangalia sajili zilizofanyika Simba inakupa picha kwamba Awesu hawezi kwenda kuwa chaguo namba moja. Labda itokea muonyeshe Mwalimu Fadlu kitu cha ziada ambacho atakikosa kwa watu wengine, na sioni kama itakuwa ni kwa urahisi kiasi hicho. Naona kabisa ataenda kuwa chaguo la pili baada ya watu ambao wamesajiliwa, watu ambao wamekuja wametoka nje ya mipaka ya nchi hii, na tunajua utaratibu wa vilabu vyetu. Watu wengi ambao wanatoka nje ya mipaka hii wanapewaga hiyo priority ya kuanza kucheza kwanza, tuone walichonacho. Wakishindwa kuclick kwenye kile ambacho klabu inakihitaji, watatupisha tuanze kutumia wale ambao tunawataka. Kwa hiyo mimi naamini Awesu hawezi kwenda kuwa chaguo namba moja. Kwa hiyo kikubwa anachotakiwa kukifanya ni kwenda kupambana zaidi alivyokuwa anapambana KMC, kwa sababu KMC alikuwa ni captain. Unakuja huku kwenye mazingira mapya, tayari kuna watu wamesajiliwa.
Kina Debra wapo pale.
Debra kama ambavyo Ahmed anapenda kumtamka. Ukiangalia wakina hawa unaona ni watu wa kazi kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Awesu kuna kitu anakitamani, anatamani kucheza mashindano ya kimataifa. Unajua profile yake pia inakuwa, ukipata nafasi ukishine kwenye mashindano hayo, umepewa nafasi na Mwalimu Fadlu, ni moja ya sehemu nyingine ya profile yako kuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu yeye ameviangalia, maslahi pia ni sehemu ya kitu ambacho amekichungulia vile vile. Ukiangalia namna ambavyo maisha wanaishi wachezaji Simba, Yanga na Azam ni tofauti na hivi vilabu vya madaraja ya kati. Kwa hiyo kuna vitu vingi naamini Awesu amevichungulia, ameona kabisa kule hii ni fursa nyingine tofauti na nikiwa KMC siwezi kuvipata.
Swala la pressure sasa.
Mimi nataka nichangie kidogo na mimi hapo. Kwanza kuna vitu viwili vinatufanya tucheze mpira. Kabisa. Kitu cha kwanza ni passion, mapenzi na mchezo wenyewe. Ukiwa nyumbani hujui hata kama yani wala ukiwa mdogo wala hujui kwamba kuna maisha mengine nje huko, kwamba usiku kuna maisha magumu. Unajua neno maisha magumu eh? Watoto hawalielewi kwa sababu hawahusiki kutafuta kitu chochote. Kwa hiyo ugumu unaona kwenye jambo gani mpaka utakapoanza kukua. Lakini pale unapenda mchezo, unaondoka nyumbani, mnaenda mnacheza huko makaratasi, mnafunga funga na nini na nini. You love that.
Game yenyewe. Kwa hiyo mapenzi ndio kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, ukishakuwa unajua kwamba ni career, ni kazi kama zilivyo kazi zingine, ni shughuli halali inayompatia mtu riziki. Kwa hiyo kuna vitu viwili, mapenzi na ni kazi. Sasa kwenye kazi ndiko ambako kazi yoyote unataka manufaa, upate manufaa nayo. Kazi unataka ikupe manufaa, na manufaa ya moja kwa moja yanayoonekana ni pesa, sio?
Ndio.
Kwingine kote tutazunguka tu. Watu wanaenda Uarabuni kwenda kutafuta manufaa, na manufaa yake unayotafuta ni pesa. So msikie Kevin De Bruyne juzi akizungumza kwamba kuzungumzia pesa za huko Uarabuni, akasema kwamba yeye ana pesa za kutosha,
Lakini ili utengeneze pesa lazima ucheze.
Lakini zikija nitakwenda mimi kwa sababu wanangu bado hapo watahitaji kutumia. So automatically wakikutaka Yanga, wakikutaka Simba, they'll give you more money kuliko ni kile ulichokipata au unachokipata KMC.
Alafu watakutupa pengine baada ya msimu mmoja sasa.
Kitu kimoja, lakini kitu kimoja umepata, kitu kimoja umepata ambacho hukupata na usingepata ukiwa
Hiyo inakuhusu wewe. Kama
KMC.
vilabu vya kawaida, KMC, sijui JKT, sijui Mtibwa, you couldn't get it, unapata sawa, lakini mchezaji anapaswa kucheza.
Hilo la msingi.
Sawa, twende taratibu. Mchezaji anapaswa kucheza ili aendelee kuimarika, si ndio?
Kucheza.
Aonekane mchezaji wa maana, na kucheza kuko kwa mchezaji mwenyewe.